Yes, hii ni exclusive interview na Jambito au Jam Beats kule kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kama wewe unasikilizaga ngoma zake, nadhani icon hii ya Jam on the Beats sio jina geni sana kutoka kwako. By the way, tumefika ofisini kwake kwenye sehemu ambayo anatengeneza ngoma, na hii ndio sehemu ambapo ilitoka ile champion ya Kontawa ambayo alimpatia shavu Nay wa Mitego, lakini Harmonize akaamua kuibariki kwa kuifanyia remix, moja kati ya kazi ambazo zilienda mbali sana 2023 kama sijakosea. Jam, mambo vipi?
Kama kawa inakuwaje bro?
Kizazi sana. Nataka nifahamu kwanza maandalizi ya utengenezaji wa Champion ambao alifanya Kontawa pamoja na Nay wa Mitego.
Maandalizi ya Champion eh?
Yeah.
Champion bana, vibe lake lilikuwa limekuja ghafla tu kwa sababu Kontawa ni mtu ambaye nilikuwa na hang naye muda wote, anakuja studios unajua, kwa hiyo nakumbuka ilikuwa ni kama usiku kwenye mida ya saa moja moja hivi alikuwa amekuja, ni mwanangu da, leo nafeel kama kufanya jambo fulani hivi. Kwa hiyo mimi nikapiga kakodi fulani pale ka uongo na kweli nini kama masiala. Alafu huwezi amini, yani Champion, project ya Champion yani ilikuwa ni demo.
Oh.
Yaani imekuja kuachiwa ni demo. Kwa sababu mimi nilipiga vitu vichache sana kwenye beat, mwanangu akaniambia, "Ah, oya mwanangu hivi ndio vina oya, hapa shughuli ishaisha. Hamna kuongeza chochote hapo."
Oh.
Nilipiga sio vitu vitano, sio vinne, si unajua zile.
Oh.
Gusa gusa kidogo, ah mwanangu, imeshaisha hiyo. Hapo hapo mwisho tumalize hapo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni vibe fulani tu ya faster.
Though, Nay wa Mitego pia Truboy alikuja hapa au kuna utaratibu mwingine ambao mlifanya?
Two Boy tulimfuata studio kwake kwa sababu na yeye ana studio pia, ana producer kule, kwa hiyo tukaona sio vibaya pia tukimfuata nyumbani kwake. So unajua mtu ukiwa kwako ndo unakuwa confident la kutosha.
Unakuwa ya amani na kuwepo kubwa. Yes. Kwa mwingine nataka kufahamu kwa sababu pia tuliona remix imefanyika na Harmonize. Pengine watu wanataka kufahamu ilikuwaje, kuna sample ambayo Harmonize alihitaji aweze kutia verse ili kumsupport Kontawa au kuna utaratibu gani ambao ulifanyika? Naamini wewe pia ndio mwenye hatimiliki kwa sababu wewe ndio mwenye copyright ya hiyo ngoma.
Sawa. Kilichofanyika kwa Nay wa Mitego ndo kitu ambacho kimefanyika pia kwa Harmonize, kwa sababu baada ya hiyo official audio ni ambayo alifanya na Nay wa Mitego. Kwa hiyo Harmonize baada ya kuisikia akapenda, aka feel the vibe, akasema bana, mimi nataka nichape kitu humo.
Oh.
So kilichofanyika mimi nika export tu beat nikawatumia, kwa sababu naye pia ana studio.
Okay.
Siku hizi mambo ni rahisi mjomba. Studio ziko ndani tu.
Oh.
Umeona bana, yeye kwa hiyo akatumia beat naye akachapa, mimi nikatumia vocal tukamaliza.
Nataka nifahamu pia kwa sababu ukiachana Champion pia umetengeneza Dunga Mawe ya Kontawa. Pia ni miongoni mwa ngoma ambazo zimetembea sana, na hii ndio moja kati ya kazi ambayo ilimpatia tuzo pia ya msanii bora chipukizi Kontawa. Bila shaka. Nataka nifahamu Harmonize hajawahi kukucheki kuhusu kufanya kazi wewe pamoja na yeye?
Hapana, hajawahi kunicheki. Lakini kama ame feel the vibe, mimi nadhani time ikifika kuna kitu tutafanya tu.
Oh.
Yeah, kwa sababu kila kitu kina muda wake. Yeah.
Kwa mtu yoyote ambaye akufahamu kwa haraka haraka kwenye industry ya kutengeneza beats, nataka ushare kidogo kwa sababu kuna mwingine amekuona tu baada ya kuonekana umetengeneza ngoma ambazo zimehiti. Nataka kufahamu Jam nani, katokea wapi, mpaka sasa hivi uko wapi?
Jam ni producer super duper kabisa, lakini ni musician. Na muziki nimeanza kufanya muda mrefu sana naweza sema, yani kwa sababu tangu 2016 ya ndo nimeanza kuingia kwenye game ya music mpaka leo tunapambana, hamna kuchoka, jiwe juu ya mawe mwanangu, si unajua.
Oh. Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo tunaendelea kupambana na muziki pia tunaendelea kufanya.
Oh.
Yeah.
Mwaka jana bwana nilipata nafasi ya kuwa na wewe, kuna baadhi ya ngoma ambazo uliziplay miongoni mwa kazi zako ambazo umetengeneza, lakini nyingi bado hujazifanyia release.
Sure.
Miongoni mwa kazi ambazo zilikuwa ni kali sana. Nataka nifahamu kutoka kwako. Kipi kimekufanya uingie kwenye game ya muziki? Wasanii wengi wanalalamika sana, wanasema muziki ni mgumu, lakini tumeona wewe pia umejaribu kutia nia kufanya muziki. Kipi ambacho kimekuvutia kuingia kwenye muziki?
Kitu ambacho watu wengi hawajakijua, mimi nilianza kuimba kabla ya kufanya production.
Okay.
Yeah, kwa hiyo baada ya kuimba nimeimba sana nikaona kwa nini nisifanye pia production? Wakati huo nafanya production pia, lakini nilikuwa naimba, lakini nikaona ngoja nianzie kwenye production kwanza. Then nijiweke sawa, nitafute wigo wa watu pia wanifahamu kama naweza kufanya hiki kitu, niondoke nao, lakini itapofika time ile perfect time na mimi nitaanza kufanya muziki, kuimba pia na project zangu kuachia. Lakini sasa naona this time ndo muda sahihi mimi kuanza kuachia project. Kwa hiyo Yeah.
Kuna mshikaji alishawahi kuniambia hivyo, unajua ngoma nyingi anazotengeneza Jam ni kama za B-Boy Beats. Jamaa ambaye anamproducia ngoma Harmonize. Hivi ushawahi kaa ukafikiria kitu kama hicho?
Hapana. Hapana kwa kweli, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana sound yake bwana.
Okay.
Yeah, kila mtu ana sound yake.
Oh.
Mimi nina kitu changu, B-Boy ana kitu chake, X2Kizi ana kitu chake.
Okay.
Yeah.
Unajua kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa sababu ukiangalia binadamu ya Kontawa ni idea ambayo imetokana na, yani ukisikia ile instrument ni vitu ambavyo vimetokana kwenye Champion ambayo umetengeneza wewe, Dunga Mawe, binadamu wa sijui producer gani kafanya, lakini ameimba Harmonize pamoja na Kontawa.
Binadamu amefanya nani? Sawa sawa.
Ukisikiliza zile aina ya ngoma ni ngoma ambazo asilimia kubwa kwa mtu anayekufahamu ni midundo ambayo huwa unaipiga.
Sawa sawa.
Nataka nifahamu kwamba idea maproducer huwa zinaendana au kuna kitu gani ambacho unaweza ukakiweka sawa hapo?
Mimi sidhani kama idea zinaendana sometimes, lakini muda mwingine mtu anaamua kusample beat yako, anaweza akasikia amesikiliza Dunga Mawe, basi tuchape kitu fulani hivi kama cha Dunga Mawe, Dunga Mawe fulani hivi, si unajua? Kwa hiyo unapita mule mule za sample code nini, percussions, unakuta sound kidogo, unakuta kama zinafanana hizi. Yeah, kwa hiyo kusample pia watu wana sample hizo beat.
Okay.
Yeah.
Nilisikiliza album ya Harmonize inaitwa Visit Tanzania.
Yeah.
Miongoni mwa ngoma ambazo nyingi zimefanyika ni midundo ambao kama huu unaosikika hapa. Yaani ni vitu ambavyo Harmonize anapenda sana kutia sauti kwenye midundo kama hii.
Sawa sawa.
Kuna time ushawahi kuwaza kwamba labda nimfuate mshikaji au nimdimu mshikaji au nimtumie ngoma mshikaji kwamba bro, WhatsApp unaweza kufanya kazi kwenye hiki kitu?
Of course pia natamani kufanya naye kazi bro, kwa sababu ni nafasi kubwa pia kufanya naye kitu, kwa sababu si unajua. Yeah, lakini mimi nadhani muda ukifika kila kitu kitakaa sawa na nitafanya naye jambo.
Kila kitu kita.
Yeah, nitafanya naye jambo, lakini kwa sababu yeye kama alisikia vibe ya Champion na akapenda akafanya kitu kwa sababu amependa sound. So kama muda ukifika tutafanya, tunachapa.
Okay. Nataka tuliweke sawa hili kwa sababu asilimia kubwa kwenye muziki naweza kusema 2023 ni kama ndo umeingia. Tupo 2024. Msanii gani ambaye yoyote ambaye unataka kufanya naye kazi na mpo kwenye mipango kazi na bado tu hawajakaa time sawa kuachia goma litembee?
Mimi natamani kufanya kazi na wasanii wengi sana bro.
Okay.
Yeah, lakini achia mbali kutamani kufanya kazi na wasanii wengi, ni kuna wasanii pia ambao niko nao na wasapoti kwa kiasi, na ninaweka nguvu yangu kubwa sana kwa sababu ni watu ambao naamini pia tunaondoka wote, si unajua. Yeah, kwa hiyo natamani pia kufanya na watu wengine wengi. Yaani watu ambao wana kitu tayari, mimi natamani kufanya nao this time, yeah.
Oh. Hivi ukubwa wa producer unabebwa na nini? Anabebwa na msanii au anabebwa na beat ambayo anaitengeneza?
Producer bana anajibeba mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu sidhani kama msanii anaweza kambeba producer, kwa sababu mziki wenyewe ukishautengeneza tayari unajiuza wenyewe, kwa sababu unaweza kauza instrument peke yake, beat unaweza ukaiuza ikajiuza yenyewe.
Okay.
Tofauti na msanii huwezi kuimba, huwezi kuuzia watu mziki wako wa kapela. Lazima uchukue sauti yako iweke kwenye sound na watu ndo wata feel vibe kwamba oya noma, ila ukipeleka mziki hivi hivi chukuchuku mzee hauwezi kwenda.
Okay.
Umeona mzee? Kwa hiyo producer anajibeba mwenyewe.
Okay.
Yeah, sound yake tu yenyewe inajiuza, yeah.
Okay. Maproducer wengi wanalalamika sana, wanasema bwana mziki haulipi, na pia hata wasanii wenyewe pia wanaofanya kazi ya mziki wanasema kwamba mziki haulipi. Hivi tufanye kipi? Tuelewe kipi kwamba kutoka kwa maproducer kwamba mziki haulipi, au tuwasikilize wasanii wanaotuambia mziki haulipi?
Kwa asilimia kubwa wasanii au maproducer wanaolalamika kwamba mziki haulipi ni maproducer wa zamani. Unajua? Ana mziki sasa hivi umebadilika sana kwa kiasi kikubwa bro, kwa sababu kuna vitu zamani watu walikuwa wanashindwa kuvijua labda kwa sababu ya elimu pia ya mziki, jinsi ya kuuza mziki nini, lakini sasa hivi this time vitu vimebadilika sana. Watu wanauza mziki kwenye madigital huko, kwenye iTunes mawapi huko, watu wanaingiza hela tofauti na zamani. Ukimtafuta producer wa zamani sana hapa, ukimwambia bana hela yako ya kama producer kwenye digital unaipataje, hajui.
Yeah.
Kwa hiyo hao ndio wanaolalamika kwamba bana mziki hauuzi, lakini this time mziki una pesa vibaya mno.
Oh.
Maana tumeshuhudia kesi nyingi sana za maproducer wakilalamika baadhi ya instrument zao zikitumika hasa kwenye baadhi ya wasanii wakubwa huko nje kwenye mamovie na baadhi ya hivyo kitu. So wanakuwa wanalalamika, wanahitaji pengine wapate mraba au pesa kidogo kulingana na jitihada ambao wametumia. Hii tuliona pia hata kwa P-Funk Majani. Kuna ngoma ambayo aliwahi kutengeneza ikasikika kwenye movie kule nchini Marekani. Nataka nifahamu kwa upande wako, hivi ikitokea kama kitu kama hicho, na huwa kuna connection yoyote inabidi ufuatilie ili uweze kupata haki yako, au wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe unaamua kuripoti ile YouTube account na kuweka vielelezo vyako? Pia tunaonaga hizo kesi zinatokea pia wasanii, hata Harmonize analalamika sana ngoma zake zinashushwa, zinapandishwa, zinashushwa, zinapandishwa. Hem, tuweke sawa Jam hapo ili msikilizaji anayekusikiliza aweze kuelewa. Je, ili upate strike yako, Jam beat yako imetumika, kuna vigezo gani ambavyo unabidi uvifate?
Mi nadhani ni hatimiliki, copyright ndio kila kitu, kwa sababu unaweza umefanya sound mzuri kali, mwisho wa siku hiyo sound labda kuna mtu ameitumia huko Canada, sio wapi, kaitumia kwenye movie, lakini sasa wewe hauna copyright, wewe ni producer lakini hauna copyright nayo, si unajua hauna ma contacts manini, si unajua.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hata ukilalamika sometime, yani sababu unabidi ulalamike kwa
Kwenye YouTube bwana, nimepita nimeona kuna kazi kama sikosei, kama sio 5 4 ambazo ameweka, lakini asilimia kubwa kuna instrument acoustic ya Kontawa Champion pamoja na instrument yake yenyewe kabisa na ngoma ambazo official kama mbili ambazo umeachia.
Sasa ya kiko wapi?
Iko wapi kama sikosei nayoisikiliza hapa inapiga kiko wapi instrument yake na hii wasiwasi eh?
Aye, wasiwasi ya
Yeah. Nataka nifahamu kutoka kwako kwamba why umekuwa na ngoma mbili ambazo umezifanyia release wakati kuna baadhi ya ngoma ulishawahi kunisikilizisha nikasema pengine kwenye YouTube za kuanza kutembea, na kwa nini mpaka sasa hivi hatujashoot video?
sasa bana bro, niko na ngoma nyingi sana. Nadhani kama unavyosema kwamba tulishasikilizaga kipindi fulani, tulifanyaga listening time ile, unajua ya baadhi ya track, lakini kila track unajua ina ukali wake.
Yeah.
Lakini katika mpangilio wangu wa audio nilivyozipanga kuziachia ziko zinaenda
Okay. Taratibu.
taratibu, yani tunaanzia hapa, tunakuja tunakuja, tunapanda, tunaondoka hao.
Okay.
Ya, kwa hiyo kuna ngoma zingine zinakuja kali, ingawa pia hizo nyimbo ambazo nimeachia zenyewe ni ngoma kali sana.
Okay.
Kwa hiyo ni project hizo ambazo wewe umezisikia pia ni project ambazo zina mikakati ambayo mabajeti makubwa, tunajua. Kwa hiyo lazima nijiweke sawa kidogo katika kuandaa mabajeti manini ya, lakini ni nyimbo ambazo zinakuja kutoka very soon, yani very soon, yeah.
Okay. Tumalize na hii Jambito. Kuna shabiki ambaye anakufuatilia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ajue anakupataje, YouTube ajue anapataje kazi zako, lakini pia Audiomack, Boomplay, Spotify, hajui anakupataje ili kuweza kusikiliza ngoma zako, au kama kuna issue anaweza akacheck na wewe. Siku hizi watu wako nchi za nje kwa wanahitaji kufanya ma remix na baadhi ya vitu kama hivyo, anakupataje kwenye platform zako zote?
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Eh bana, I go by the name Jambito. So ukinitafuta Instagram pale andika jam_bito. YouTube pia natumia Jambito. Yo yo, eh bana, I go by the name of Jambito, au sio? Eh bana. Unaweza kunitafuta kwenye Instagram, napatikana kwa jina Jambito, jam_bito. Facebook pia napatikana kwa jina la Jambito. Twitter, everywhere, au sio? Nimeachia kibao changu sasa hivi kinaitwa Wasiwasi, kinapatikana katika digital platform zote. Swala la msingi, ingia zako YouTube, nenda ka subscribe, kwa sababu ukisubscribe unakuwa mtu wa kwanza kupata notification na unakuwa unasikiliza magoma. Nikipandisha magoma tu unakuwa mtu wa kwanza kusikiliza matrack, au sio? Burudani ni nyingi, kuna matrack kibao yanakuja, ma EP, ma albums, yeah. Kwa hiyo stay on tune.
Ai, ni maneno kutoka kwa producer Jambito. Nadhani umesikiliza interview yote. Kama kulikuwa na sehemu yoyote ambayo ulihitaji kupata wasaa, Jam huyo hapa. Kuna kazi unahitaji kufanya naye, Jam mwenyewe yuko hapa, ni msanii, unajitafuta, unahitaji kufanya ushauri pia. Mshikaji anaruhusu hivyo vyote, au sio? Asilimia kubwa tunazingatia kwenye kipaji. Ilikuwa ni wasaa mzuri kupiga exclusive na miongoni mwa producer bora kabisa ambao ametengeneza ngoma kali Champion Dunga Mawe, miongoni mwa kazi ambazo zimemfanya Kontawa mpaka tumemfahamu, zimempatia tuzo. Jam, hem tumalize na neno moja tu kwa mashabiki ambao wanakufuatilia na ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe.
E bana, mashabiki zangu ambao mnanisikiliza this time na mnanicheki, mnaniangalia hapa, au sio? E bana, niko na package kubwa sana kwa ajili yenu. La msingi mimi nadhani tuendelee kufuatiliana katika social networks. Lakini pia niko na option ya studio mbili, niko na home studio, lakini pia niko na mobile studio ambayo naweza nikakufuata kokote ulipo.
Yaani kokote uliko mimi nakufuata, unani request, tuna bargain, tunafanya vipi kazi yetu, mimi nakufuata ulipo na chopa langu, tunaruka.
Ai, maelekezo ndo hayo. Sharti ya maelekezo ni kuyafuata maelekezo. Usipoyafuata maelekezo, basi utakuwa umepoteza maelekezo. Bye bye until next time.